Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna ujumbe fulani hivi ambao hapa nimekutana nao, unamuelezea vizuri sana au unawaelezea vizuri sana Nandy pamoja na Zuchu pamoja na mabifu ambayo yapo, kitu ambacho kweli sio kizuri, au sio? Sasa Karima Story bwana ameweza kupost hapa design kama kuwashindanisha kati ya Nandy pamoja na Zuchu. So akasema kwamba timu Nandy tujuane hapa jamani, kama tunavyofahamu kabisa kwamba Karima Story siku zote kwenye record label ya WCB pamoja na wasanii wake wote design kama kupatana nao ni kidogo kidogo sana. Yani anakubaliki sometime kwamba video ametoa Mondi kali bwana, au sio? Lakini mara nyingi Karima Story yeye waga anapondea kule upande wa pili. Sasa amemweka Nandy akamweka na Zuchu kwamba anaomba wale timu Nandy waweze kujuana. Anasema alafu huyu Zuchu anapendwa na vijana au wazee. Manake sasa hapo kwamba anachokimaanisha ni kwamba watumiaji wengi wa Instagram ni vijana. Kwa hiyo sasa atakapokosa kula huyu Zuchu, manake ni kwamba anapendwa na wazee ambao si watumiaji wa Instagram. Sasa kuna ujumbe hapa wa shabiki mmoja ambao amekuja na kuandika kwamba Nandy na Zuchu wote ni wadada wanaofanya mziki kutafuta riziki zao na kutimiza ndoto zao za kuonyesha vipaji vyao kwa jamii, lakini media mbovu na wasanii wenye fitina wanahangaika kuwashindanisha kwa ubaya ili tu kutengeneza matabaka baina yao. Tanzania hatuwezi kupandisha wasanii wetu na tukawa na wasanii wengi wakali. Sisi tuko bize kuchochea maugomvi baina ya hawa wasanii wetu na hatimaye matabaka yanayopelekea mziki wetu haukui unavyopaswa. Anasema kwamba ili hali kama tungekuwa kitu kimoja sasa hivi tuna wasanii wengi mno kimataifa jinsia zote. Sasa hivi media na wasanii wenye roho mbaya wanapambana kuwakosanisha Nandy pamoja na Zuchu, kitu ambacho sio sawa. Anasema kwamba Zuchu na Nandy wamejuana tangu enzi hizo. Anasema kwamba kwenye Techno the Stage, hilo ni tamasha ambalo lilikuwa linafanyika huko Nigeria, au sio? So anasema kwamba Nandy pamoja na Zuchu wamepatana, wamejuana toka zamani mno, miaka 4 iliyopita huko kwenye mashindano ya Techno. Na hata Zuchu kipindi anatoka Nandy alimsapoti mtandaoni. Wote hawa ni wasanii wetu. Kuwashindanisha kwa lengo la kuchochea morali ya utendaji kazi wao sio mbaya, lakini hiki kinachofanywa na media za ovyo na wasanii wa ovyo kuwashindanisha ili wakosane au kumshusha mtu mmoja na kumpandisha mtu mwingine sio kitu kizuri. Anasema kwamba kuendelea ni kuendelea kudumaza mziki wetu. Tuendelee kuwasapoti Nandy pamoja na Zuchu, wote ni Watanzania. Kwamba kufanikiwa kwao ni maendeleo ya mziki wetu kitaifa. Unaona, ni ujumbe fulani hivi ambao ameweza kuandika. Huyu hapa akamwambia kwamba vizuri sana, huu unaitwa unafiki. Zuchu na Nandy wote ni watu wanaofanyaje, wanaodimisha kwamba wanaodumisha mziki wetu Tanzania kukua, lakini kwa hali hii ya kutaka kupambanisha mmoja, ya kutaka kumpandisha mmoja na kumshusha mwingine, huo ni ubinafsi. Zuchu kamkuta Nandy kwenye mziki, ni wajibu wake kukaa na kuangalia kipi kinatakiwa kufanya, kipi kinatakiwa kufanywa na sio kuwashindanisha. Anasema kwamba hilo ni jambo ambalo sio la kibinadamu, wote wanatafuta riziki katika familia zao. Okay. Huyu pia ameweza kumsapoti huyu kwamba Nandy na Zuchu wote wanafanya muziki na Zuchu kamkuta Nandy kwenye muziki, so ilibidi akae atulia, angalie jinsi ya kufanya muziki na kwenda na upepo huu wa bongo. Sasa hapa bado zinaendelea zile kura ambazo Karima Story alikuwa amewaambia watu wapige ili kuweza kujua mshindi ni nani, lakini kule juu B zimekuwa ni nyingi sana na B ni Zuchu. Unaona, kwa sababu Nandy amewekwa A, B amewekwa Zuchu. So hapa bado tunaendelea. Huyu hapa anasema A, mwingine anasema B, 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 A, A, A. Naona hapa Zuchu naye ana timu jamani. Alafu akacheka. Yeah, Zuchu kashatengeneza timu yake kubwa tu. Watu wengi wanamsupport Zuchu kama ulikuwa ufahamu. Huyu hapa anasema kwamba anapendwa Na wewe uliomposti. Kwamba si unajua tena hapa Kalima Story kaweza kusema kwamba jamani tujuane team Nandy, alafu huyu Zuchu anapendwa na wazee au vijana. So huyu hapa akaja akamwambia kwamba Zuchu anapendwa na wewe uliomposti. Unaona hapa B B B B nyingi, nyingi mna hapa B. Kuna saa kwamba hivi amlali du. Unaona hapa A A zikaja na zenyewe nyingi kweli kweli, lakini huyu kajirudia mtu mmoja kumpigia kura Nandy. Naona A amejirudia tena, A akajirudia tena akaandika A, au sio? Kwa sababu kwamba mtu yoyote anayemlinganisha Zuchu na huyu Nandy akili yake haiko sawa kabisa. Sijui ana maana gani huyu, lakini kwa huyu hapa anaonekana ni timu Zuchu kwa sababu hapa amemtukana Nandy, yani hajamtaja, amemtaja sijui nini machupi, si unajua zile. Kwa sababu kwamba sio kwamba Zuchu hajui kuimba, but sio wa kumfananisha na legend. Muda wa kumfananisha Nandy bado, ngoja azoee kwanza muziki aisee, au sio? Ya, watu wengi wanasema hivyo kwamba muda wa kumlinganisha Zuchu pamoja na Nandy bado haujafika. Nandy ni legend, yuko kwenye game muda mwingi sana mrefu. Kwa sababu kwamba huyu Zuchu ndo kwanza ananuka mkojo. Hebu pelekeni huko upumbavu wenu. Nandy ni balaa, yani ni moto. Huyu Zuchu kumfikia Nandy ni ndoto. Waache waendelee kumbusti, lakini hawezi kumfikia Nandy. Kwamba Zuchu bado anuka mkojo, akiwa na maana kwamba Zuchu bado ni mtoto mchanga sana, au sio? Kwa hawezi kumfikia Nandy. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? A A A B B B B B B, naona hapa kula zinaendelea kupigwa kwa sababu kwamba we naye unamfananisha kwamba we naye unifananishe na somo kwa sababu kwamba hamnaga dogo. Yani leo mnaanza kumfananisha Zuchu na Nandy. Unajua pale awali hawa kina Kalima Story, kama nilivyokwisha kukwambia kwenye content ambayo imepita kwamba akina Kalima Story ndo walikuwa wanasema oh, Zuchu bwana huwezi kumfananisha na Nandy, lakini sasa hivi wao ndo wamejisahau tena, wanaanza kumfananisha. Sasa watu wanashangaa kwa sababu kwamba tatizo Zuchu yupo kauzu sana. Kuna siku nimemuona makumbusho na bodyguard, na kwamba na bodyguard wake kanuna huku anaendesha gari kwamba Zuchu kauzu sana. Watu wanasema kwamba Zuchu hata picha ambavyo anapiga design kama anapiga kikauzo mno, yani haongei, au sio? Yuko bui bui. Kwa hiyo manake sasa watu wanasema da, Zuchu ungekuwa tunatabasamu hata kidogo basi. Dada huyu anaonekana hataki kucheka na kima. Kuna saa kwamba wote wanajua, ila Nandy ana ladha nyingine tamu zenye vibe. Zuchu ana ladha moja tu, au sio? Kwamba Nandy bwana ana ladha fulani vitamu yenye vibe, lakini Zuchu ana ladha moja tu. Kwa sababu kwamba afu ya Pimbi, acha kumlinganisha Zuchu na mtu mwingine nguruwe kabisa yote yule. Kwa sababu kwamba afu mi naona kama hawa watu wasishindane, wasishindanishwe kwa sababu wote wanajua, ila mnapowashindanisha lazima mtamtoa mmoja kwenye reli. Kumbukeni muda, anasema kwamba kumbukeni moja ni, anasema kwamba moja ni wani, ni kwamba moja ni wani woman, ila mwingine ana support kubwa na ya wasanii wenye kwamba, kwamba ya wasanii wenye hatari Tanzania. All in all, napenda mziki, mimi nawasikiliza wote wanajua. Huyu ana maana kwamba mmoja anafanya kazi yeye kama yeye Nandy maana yake, lakini mwingine ana support kubwa ya wasanii wakubwa hapa Bongoland, maana yake kama vile mtu Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, wote hao ni wasanii wakubwa sana ambao wakisema wanamsupport Zuchu anafika mbali mno, Diamond mwenyewe. Kwa hiyo yule mwingine yeye yuko peke yake, kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kwa kweli haviendani. Weka comment yako hapo chini, sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.